What's up, beautiful peoples? It's Monday, Monday day. Wengine wanaita lazy day, blue Monday, whatever. But mimi kwangu it's Energy Monday kusema kweli, and that's why niko hapa kwenye E News East Africa TV kukuletea mastori yote ya kiburudani ambayo yanakuwa packaged fresh kabisa, alafu unakuwa up to date vizuri kabisa, unakuwa unaelewa kitu gani hasa ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa burudani. Asante nyingi kwao Yas, wanahakikisha mchongo huu unakamilika fresh, and this time around wanakuambia kila hatua mix. Uko zako unafanya zako muamala fulani vya salio halijatosha, wanakupatia mkopo bustisha. Unataka kukamilisha jambo lako kubwa kubwa fulani kali tu fresh vizuri kabisa jambo lako, wanakupatia mkopo wa Nivushe Plus. Wapi unaweka pesa zako kidogo kidogo ili mwisho wa siku ukitoa ufanye ama kutimiza malengo yako makubwa, basi wanakupatia kibubu washikaji zetu Yas, kwa sababu wanakuambia kila hatua mix. Lakini upande wa malipo ikoje? Wanakushauri lipa kwa simu kwa kuwa vitu vingi, muda au vibana vitu vingine vingi tu, so make sure unalipa kwa simu kama tunatumia mtandao wa Yas, kwa sababu kwanza makato yao madogo na vitu kama hivyo hapo, so make sure unakuwa miongoni mwa watu ambao wanaenjoy huduma kutokea Yas. Sasa ili kuenjoy huduma kutokea Yas na kila hatua iwe mix upande wako, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, ama pakua application ya Mixx Super App kukamilisha miamala yako. Yas wanakuambia kila hatua mix. Tuko nao kwenye E News ya East Africa TV, na miongoni mwa story kubwa ambazo tuko nazo leo ni ule ushauri wa kimahusiano wa Diamond Platnumz. Ametoa ushauri wake fulani hivi kupitia Snapchat. Umepitwa na hiyo, tuko nayo package yake hapa, story yake kamili tuko nayo. Lakini pia tukienda zetu mbele sasa, unamfahamu msanii AI ambaye amekuja kuwa tishio kwa wasanii wengine mpaka wengine kuibuka na kusema kwamba hawapendezwi na uwepo wake. Ni msanii gani, anaitwaje, story yake ikoje? Tuko nayo pia hapa washikaji zangu. Lakini pia kama ulikuwa hujui ni kwamba Iyanii anakwambia hajawahi kujuta kukutana na mwanamke yoyote yule kwenye maisha yake. Kwa nini kasema ikoje ikoje? Kwenye E News East Africa TV tuko na full package ya hiyo story. Lakini pia Kai Cenat ambaye juzi kati hapa aliwashana moto na Drake, yeye pamoja na MD wa Motivator wanatoa zawadi ya nyumba, wanatoa zawadi ya nyumba kwa nani? Ikoje story yake? Sisi tuko nayo kupitia E News East Africa TV. So make sure unakaa hapo una enjoy kila kitu ambacho tumekutayarishia. Chukua zako popcorn, ite washikaji zako, enjoy E News ya Tenga na pamoja kwa vijana East Africa TV. Mimi naitwa February Omari. Yes, kama ndo kwanza una join, hii ni E News ya East Africa TV with our girl February Omari. Niko hapa mpaka time za baadaye kidogo washikaji zangu, na nimekufahamisha kwamba miongoni mwa story kubwa ambayo tuko nayo leo ni ule ushauri wa kimahusiano wa Diamond Platnumz, ambapo aliibuka kupitia mitandao ya kijamii akatoa bonge moja ya ushauri, na watu wengi waliona mshikaji kazungumzia kitu kizuri sana kuhusiana na mahusiano, na hii ilikuwa ni kupitia mtandao wa Snapchat au vibane. Alifunguka kwa kusema kupoteza pesa kwa ajili ya wanawake ni kuchosha mwili na hakutokufikisha popote. Tafuta mwanamke mmoja, ukishindwa wawili mpaka watatu, na kama ni changamoto sana tafuta wanne, wanatosha. Mimi na namba ya Schneider Info alipendeza sana na huo kutafuta wanne afu iko hivyo. Lakini pia wengine waliuchukulia ni ushauri fulani hivi ambao bado hajakwepa sana kutokana na skendo za yeye kutoka na wanawake wengi kimahusiano. Yani kwa wakati mmoja mtu anamhusisha maybe na Rita, anamhusisha na Zuchu na wengine kibao. So watu wakasema huyu mbona hajakwepa, kwamba eti kutumia kuwa na wanawake wengi, kutumia pesa kwa wanawake wengi hakutokufikisha popote, mbona kama anafanya hivyo vitu? Afu akaenda mbali zaidi akasema tafuta zako wawili au watatu, kama changamoto sana tafuta wanne, mbona kama anapita mle mle. Yani wanakwambia waliosoma kibwa wameelewa kwamba jamaa hajakanusha ama hajaonyesha kwamba anatakiwa kuwa na mwanamke mmoja ama vipi, mbona kama bado ni wengi. Wewe maoni yako yakoje? Tupia maoni yako kupitia East Africa TV hapa kwenye E News. Mimi nitakuja kupita nayo next time, lakini endelea kukaa hapa kwa sababu tuko na story nyingi sana kuhusiana na hicho ushauri wa Diamond kwamba tafuta mmoja, wawili, watatu mpaka wanne. Kwa upande wako wewe unauonaje? Wewe tuambie, niambie. Zama hata kwenye Instagram account yangu niambie ushauri wewe unaonaje, @FebruaryOmari, afu unyama sana wanangu. Yes, chap chap tunaenda zetu, tunavuka boda kusema kweli kupitia E News ya East Africa TV, na leo tunaanza kwa msanii wa AI ambaye nimekuambia hapo awali kwamba amekuwa tishio kwa wasanii wengine ambao wanafanya muziki kwa kuhustle, like kuandika sana mpaka kulala studio na mambo mengine kama hayo. Sasa huyu msanii anaitwa Xania Monet. Hivi ninavyokuambia ngoma yake moja ipo mpaka kwenye zile chat kubwa kuliko za Billboard Hot 100. Imagine ni AI lakini amekaa kwenye chat ambazo kuna wasanii wengine ambao wao huwa wanasota studio, wanasota usiku kuandika na vitu kama hivyo hapo. Anaimba muziki wa R&B by the way, na ameshaanza kuzua gumzo kwa wanamuziki wakubwa duniani akiwemo mwanadada anaitwa Kehlani ambaye ni mwanamuziki wa R&B ambaye amejitokeza hadharani na kutokukubaliana kabisa na kusema haheshimu kazi za kimuziki za AI huyo Xania Monet. Kama ulikuwa hujui, Xania Monet ni mwanamuziki wa AI anayemilikiwa na mwanamama anaitwa Telisha Nick Jones kutokea Mississippi, ameuandika mistari yake na kutumia jukwaa la muziki la AI liitwalo Suno kubadilisha mistari yake kwenda kwenye muziki kamili. Yani like Naandika nyimbo nimpe maybe Zuchu aimbe, hapana. Nimpe sijui Beyonce aimbe, sikilizeni, najua mtaniibia. Na chafuta changu KI changu fulani, naweka mistari yangu pale, natengeneza melody, ngoma inakuwa kubwa. Sasa kama ulikuwa hujui, licha ya kwamba ni AI huyu Xania Monet, kwa taarifa kutoka Billboard zinasema kwamba mwanamama Telisha Nick Jones amesaini deal yenye thamani ya dola milioni 3 kutoka kwenye kampuni ya Hollywood Media inayosimamiwa na mkurugenzi wake wa zamani wa record label ambaye anaitwa Interscope, anaitwa Neil Jacobson. Sasa imagine mshikaji kaona sikilizeni, ni wasanii wengine na kuna AI ambayo inaimba fresh, amesainiwa AI. Najaribu kuwaza, je, ataua soko la muziki ambao wao wanaandika fresh kwa peni zao ama ikoje? Lakini kama ulikojua hapo, baadhi ya wasanii wakubwa ambao wamejitokeza na kutoa ya moyoni kuhusu msanii huyu ambaye anatumia njia hiyo. Msanii Kehlani kutoka Marekani amefunguka na kusema kuwa sio sawa watu kufanya hivyo kwa sababu inaua kazi sanaa, hasa kwa wasanii ambao wanatumia ubunifu wao mkubwa tu, lakini pia wanatumia akili nyingi kwenye kufanya kazi za muziki. Unataka kumsikia Kehlani akisema na kumtizama vizuri kupitia E-News, huyu hapa anafunguka.
There is an AI R&B artist who just signed a multi-million dollar deal and has a top 5 R&B album, and is the person is doing none of the work. I think you guys think that AI can just be the cover for something, which some people can use. They can make an AI cover. AI can also make the entire song. It can sing the entire song. It can make the entire beat. You can have a song that's one type of song and say, AI, make this into a country song, and it'll literally rewrite, re-sing in a country voice and redo the entire thing. And they don't have to credit anyone. This is so beyond out of our control. And nothing will ever, nothing and no one on earth will ever be able to justify AI to me, especially not.
Sasa huyo ndo AI ambaye amewapa watu wasiwasi mpaka Kehlani kaona aseme sikilizeni ninyi watu wanasumbuka na wanakesha. Maoni yako pia nitasoma ukinitupia fresh kiroho safi. Twenzetu kwenye story nyingine, washikaji zangu. Yani anasema sijawahi kukutana mwanamke yoyote yule. Imagine. Huyu ni msanii kutoka Kenya, hitmaker wa ngoma inaitwa Furaha. Furaha ni kuwa na marafiki. Yeye anakuambia hajawahi kukutana mwanamke yoyote yule kimwili tangu azaliwe. Mtu anaimba furaha ni kuwa na marafiki, hajawahi kukutana na mwanamke yoyote yule tangu azaliwe na kushiriki naye tendo la ndoa. Imagine. Kauli ya yani pia imeibua mitazamo tofauti tofauti kwa mashabiki zake wengine wakiona ni sawa na kumpongeza kwa inaonyesha heshima kwa mpenzi wake Kemunto, lakini pia hiyo pia imetumika zaidi kama mfano mzuri kwa watu walio chini ya umri kama wa kwake, kuwa na wao wawe na msimamo na maadili kama yani vile ambavyo ameweza kujitunza na kutokuharakia mahusiano ama kutokuyapaparikia licha ya kwamba yeye ni mtu maarufu. Lakini wengine wamebisha na kuona kwamba yani kana anatupiga changala macho hivi. Wewe unaonaje? Chukua ile furaha isikize vizuri, afu chukua maneno yake kwamba eti yeye hajawahi kukutana na mwanamke. Mimi mwenyewe kama namuonea siamini hivi, ila fresh wanangu. Kwenye news lazima tuwaletee kila kitu mjue wasanii wenu wanaishije, wanaongea kitu gani. Hicho ndicho ambacho amekiongea yani kwamba hajawahi kukutana na mwanamke yoyote yule kimwili, licha kwamba ni mtu maarufu na ana magoma makali kama yale, au vipi? On to the next one kwenye E-News East Africa TV inamuhusu Kai Cenat na MD Motivate, ambapo wao wametoa zawadi ya nyumba. Kama ulikuwa hujui, streamer, YouTuber na content creator maarufu kutoka Marekani Kai Cenat na mwenzake MD Motivate ambaye pia ni influencer na motivation speaker maarufu sana kwenye TikTok, Instagram na YouTube, wamegusa hisia za watu wengi mara baada ya kumpa zawadi ya nyumba na gari single mother mmoja ambaye ametambulika kwa jina la Coretta, ambaye alikuwa na changamoto ya kukosa makazi baada ya kupewa siku 45 za kuondoka kwenye nyumba aliyokuwa anaishi na mwanae baada ya kukosa kodi na hakuwa na sehemu nyingine ya kwenda. So washikaji wakaona, sikiliza, nikwambie huyu ni single mother ambaye pengine kuna changamoto ambazo zimepelekea akawa single mother, hana sehemu ya kuishi. Sisi kama motivation speaker lakini pia content creator ambao watu wanatazama zaidi duniani, basi wacha tumsupport huyu bi mkubwa, yeye na mwanae wapate sehemu ya kukaa. Sasa wakaenda mbali zaidi, hawakuishia kumpa nyumba tu, wamempa mpaka gari ya kutembelea kama na mishe zake ambazo zitamtaka kwenda kutumia usafiri. So this time around huyo mwana mama anaitwa Coretta Na mtoto wake wana nyumba na wana gari, kwa sababu tu ya watu wema ambao tunaishi nao kwenye dunia. So duniani hakuna watu wabaya tu, wana wema pia wapo. Na naomba nikukumbushe tu kwamba MD Motivator aka Zach ana mtindo wa kutafuta watu wenye changamoto kubwa kupitia mitandao ya kijamii na kuwapa msaada iwe wa kifedha ama mali, na amekuwa akifanya hivyo na kupongezwa na watu wengi sana. Sasa Coretta, namaanisha huyo mama, alikutana na MD Motivator kwenye mazingira ya kawaida tu, na inaelezwa kuwa alipata nafasi ya kusimulia changamoto zake, hali ambayo ilipelekea MD Motivator kuguswa na kumpa msaada kwa kushirikiana na Kai Cenat ambaye kwa wakati huo alikuwa anaendesha Mafiathon kwa maana ya stream ya muda mrefu yenye changamoto mbalimbali na zawadi. So akaungana na washikaji zetu akamsupport Coretta na mtoto wake mara baada ya kupewa siku 45 na kuambia utoke kwenye nyumba yetu kwa sababu hujalipa kodi. So akapata bahati ya kukutana na washikaji, akaelezea changamoto zake. Sasa hivi ana nyumba na gari fresh tu. Ushawahi kusaidia kwenye jamii yako mtu wa hivyo? Kama kweli wewe mtu wa maana kabisa. Bana, kwenye E-News leo tuko nazo hizo tu. Asante nyingi kwa washikaji zetu. Yas wanakuambia kila hatua mix. Kama ulikuwa hujui, sasa hivi uko zako unafanya muamala afu pesa haitoshi, wanakupatia mkopo boostisha, kwa maana kwamba muamala wako unakamilika fresh. Una jambo lako kubwa unataka kulitimiza, isipokuwa pesa haitoshi, wanakupatia mkopo wa Nivushe Plus. Alafu upande wa kuweka fedha kama akiba kidogo kidogo, mwisho wa siku timize malengo yako makubwa, unafanyaje? Wanakupatia kibubu, unaweka zako pesa pale. Na upande wa malipo tumia kulipa kwa simu, kwa sababu utaokoa vitu vingi sana. Yas ameniambia nikwambie, kwa sababu kila hatua mix. Sasa ili kuenjoy, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, ama pakua application ya Mix Super App ili kukamilisha miamala yako kwa urahisi zaidi. Kila hatua mix na Yas. Tuko nao kwenye E-News kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, na mimi hapa February Omari. Endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok kote, natumia majina hayo hayo. Sasa mimi nataka kusepa, but before sijasepa, leo niko na mshikaji wangu mzee wa kudebedesha JR Junior. Amekuja na video review yake moja, amenichekesha sana. Yaani ni kama hajapendezwa kabisa na Barnaba Classic kutumia shati jeupe kwenye kila video zake. Unajua kila mtu ana mapenzi yake. Sasa yeye kaielezea vipi kwenye video review na amegundua gundua vipi kwenye E-News ya East Africa TV. Huyo hapa mzee wa kudebedesha JR Junior na video review ya video za Barnaba Classic. Afu tukutane kesho time kama hii.
Oa, chama langu za kudebedesha. Sasa leo kama ndo tutalaumu waganga, mi simo. Yaani hapa mkitamka waganga, mimi simo. Mimi ni mjumbe, tunafikisha taarifa, simo. Hivyo ushagundua kwamba Barnaba sasa hivi anavaa shati fulani hivi nyeupe. Alafu hiyo shati nyeupe Barnaba akaanza kuivaa kitambo, nakwambia kitambo. Tangu Lapa Boy. Kama uamini mwangalie Lapa Boy hapo, Lapa Boy. Kuishia hapo. Kuna lile dude lile nawaza lile pale. Nawaza hilo hapo nawaza. Barnaba kavaa zake shati yake nyeupe hiyo hiyo. Ana flex tu, anatia tia kama kisuti juu hivi, lakini shati iko pale pale. Yaani mikono mirefu mifupi, shati nyeupe. Wewe uliona ile ya lani ya mapenzi ile pale? Mkubwa atapiga shati nyeupe. Hajaogopa wala nini, kama mbwai mbwai. Alafu sasa kuna dude akapiga na Alikiba. Mimi nikasema ile dude hili nitaona Barnabas ka flex nini nini. Oya, akaanza kisuti ndani shati jeupe. Alikiba naye akaingia mkenge, unaambiwa naye kala suti na shati jeupe. Akaona kapendeza Alikiba, kumbe kaingia kwenye frame ya Mwamba. Mwamba akaona fresh, tuondoke Kingi. Kingi kaingia Kingi. Alafu sasa sio tu Alikiba, mwana Mondi si mjanja na mwana Mondi Bontown. Mondi kashuti na Barnaba, Barnaba kavaa shati jeupe. Huu mtego hakuna mtu kaushtukia, mimi tu. Mimi tu. Barnaba kuishia hapo. Kuna lile dude lake linaitwa Sayuni lile pale lile, kamwimbia Mungu na Joel Lwaga kenda kumwimbia Mungu Sagodi. Kala zake shati jeupe, suti na shati jeupe na tai kavaa. Ana lile shati jeupe ile pale anaipigia mayonnaise tai. Juzi hapa ngoma yake hii hapa na Abigail Chams, huyu Abigail Chams mtoto mjanja mjanja huyu hapa mnamuita Mnyamwezi. Kapigiwa shati jeupe. Ikitu hii mkubwa akampigia Abigail Chams shati jeupe. Alafu sasa Barnabas alivyokuwa mtu wa ajabu, hata ajishtukie. Ana mshipa mgumu baba. Huyu baba ana mshipa mgumu huyu.